Unaambiwa hivi, mkataa kwao mtumwa. Na by the way, wasanii wengi sana kutokea hapa Tanzania wamefahamu uthamini mkubwa sana wa kinyumbani, ndio maana kila mmoja amezunguka sehemu mbalimbali za dunia, lakini ikifika mwezi wa 12, ule mwezi wa kidesign fulani ya kuagana, kila mmoja kwenda nyumbani, basi kila mmoja pia ameamua kuthamini uwepo nyumbani na kurudi nyumbani na kutoa show ya nguvu zaidi. Na hii imeenda moja kwa moja kama kwa Konde Boy all the way kutokea Mtwara Tandahimba, ambaye this time 2019 ameamua pia kukaza mwaka kwa kumaliza show zake zote alizozifanya 2019 na kuzifungia mwaka kinyumbani zaidi siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Hapa nazungumzia show nzima ya Konde Boy, yani one man army, ambaye ameamua kusimama kama mwenyewe na kushusha kabisa lile show la kibabe zaidi siku ya tarehe 31. Kijana huyu HARMONIZE ambaye 2019 umekuwa ni mwaka wake wa baraka sana tangia toka na lebo ya WCB, amekuwa ni kijana fulani mwenye juhudi nyingi sana, na huenda 2020 hii ikawa ni kitu kikubwa zaidi ambacho ameamua kukifanya. Japokuwa ni wengi zaidi wameamua kufanya show zao 2019 na kurudi kinyumbani sana, lakini kama kawaida yule mwanzilishi wa kuwa anarudi nyumbani zaidi, amzungumzia mheshimiwa wa Tandahimba. Hizi mambo alishakuwa anazifanyaga way back hata alipokuwa ndani ya lebo ya WCB. So yeye ameamua kufanya kibabe zaidi na kitofauti zaidi. So kwa maamuzi ya mheshimiwa kutokea Tandahimba, ameamua kwa nini awape show ya siku moja tu wakati yeye ni mtu wa watu, wakati yeye ni mtu wa Tandahimba, alafu pale ni kinyumbani zaidi. Kwa hiyo sofa kupitia ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia HARMONIZE, aliweza kuweka wazi kwamba kupitia Tandahimba kutakuwa na show mbili, yani usiku mbili, yani atafanya show siku ya 31, lakini vile vile atamalizia show nyingine siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Hii ni ya kibabe sana na imekaa kama mtu ambaye amekuwa ni jeshi na anajiamini zaidi kufanya show mbili ambazo zimekuwa zikikaribiana siku. So HARMONIZE kwa mujibu wake alivyoweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii yote ni kuelezea jinsi gani ambavyo ameona Tandahimba imekuwa na mwamko mkubwa sana swala zima la kusikiliza show yake. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika wow, hali inayoendelea Tandahimba imetubidi tu tuanze kuuza tiketi leo, yaani maana kuna hatihati ya kufanya show siku mbili endapo tiketi za tarehe mama, nazungumzia siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019 zikiisha, basi tunaanza kuuza tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2020, maana pressure ni kubwa sana. Akaandika kwa watu wa kawaida tu ni 10,000, alafu VIP itakuwa 50,000. Yani hapa hamna mambo ya VVIP. Amefanya kinyumbani zaidi, lakini vile vile amewafikiria wale wanaote ambao wamekuwa wakitamani kufika eneo hilo. So umeona kabisa amezungumzia kwamba hataki mambo ya kujibana, yani kuwa na watu ambao wanajaa sana kutengeneza zile sifa ambazo zimekuwa hazipo, yani kufanya show ndani watu 1,000, nje watu 1,000, hiyo haipo tena kwa Konde Boy. So alichoamua kukifanya ni kwamba moja itapigwa 2019, nyingine itapigwa 2020. So hizi zitakuwa ni show mbili kwa miaka miwili. Kwa hiyo hii itakuwa ni kitu ambacho amekifanya cha kitofauti zaidi, ukizingatia Konde Boy amekuwa ni kijana mdogo sana kwenye mziki, ana miaka midogo sana kwenye mziki, lakini amekuwa na mawazo makubwa sana kwenye mziki wake ambao ameamua kufanya ndani ya 2019 mpaka 2020. Na hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukasema sisi Tanzania kwa imekuwa na vipaji vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwekeza kwenye mziki, na mwisho siku mziki umekuwa ukiwaletea mkwanja nono zaidi kama hivyo ambavyo amekuwa akipata Konde Boy. Yaani kiujumla siku ya tarehe 31 itakuwa ni siku ambayo ni kubwa sana kwa mkoa wa Tandahimba, kwa sababu sio tu swala la show, lakini HARMONIZE aliweka wazi kuna vitu vingi sana ambavyo ameamua kuvifanyia kwa ajili ya Tandahimba. Aliweka wazi cha kwanza ni kuhusiana na Konde Boy Gala ambayo alifanya itafanyika siku ya tarehe 31. Hili ni swala zima la kugawa nguo zake ambazo ameamua kuzifanya kuzigawa, kwa sababu yeye kama msanii, mara nyingi wasanii wakirudia nguo inakuwa kama kidesign fulani kwenye mitandao ya kijamii, wanapata headline nyingi sana. So alichoamua kufanya Konde Boy ni kama Wanyamwezi wengine tu kama kina Chris Brown, ambacho tayari walishawahi kukifanya ni kugawa nguo zao na vitu vyao mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivivaa. Kwa hiyo sofa vile vile kutakuwa na Konde Boy Gala mchana siku saa 7, sehemu ni Tandahimba. Kabla ya show basi kutakuwa na mambo ya kunyaka viwalo, unanyaka kiwalo then usiku unaingia kwa ajili ya show hiyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunaweza tukasema ni mwamko mkubwa wa wasanii wengi zaidi kutokea hapa Tanzania ni ile hali ya kuwa na moyo wa kutoa. Yaani unaambia kutoa ni blessing moja matata sana, na mwisho siku HARMONIZE pia ameamua asipige show tu Tandahimba, lakini vile vile kujali afya ya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakipatikana maeneo ya Tandahimba. Hii unaweza ukasema ni kama kuomba kura fulani hivi, kwa sababu tayari anaelekea kuwa mheshimiwa wa Tandahimba, basi inabidi awe ni mtu ambaye anajali zaidi watu wake na sio tu mziki wake ambao amekuwa akiufanya kwenye maeneo hayo ya Tandahimba.
So vile vile HARMONIZE aliweka wazi kutakuwa na HARMONIZE CSR Tandahimba Hospital siku hiyo hiyo tarehe 31 ya mwezi wa 12. Hii itakuwa saa 5 asubuhi. Yaani hii itakuwa ni swala zima la kufanya kama donation na kusaidia watu mbalimbali. Nikinukuu tu siku 3 zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, HARMONIZE aliandika hivi: Tandahimba nyumbani, akaandika siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Akasema tumeweka kiingilio 10,000, VIP 50,000 kwa sababu maalum. Kuna kero ambazo lazima tuzimalize kabla ya mwaka 2020. Nasikia pale hospitali ya wilaya kuna changamoto hizi zifuatazo. Akasema moja, mashine nyingine pia, hii ni mashine ya kupumuliwa ambayo alielezea kwa ajili ya wagonjwa. Lakini ya pili alisema ni mashuka kujifunikia wagonjwa, na ya tatu alielezea ni swala zima la chandarua, yani neti kwa wagonjwa mbalimbali. Akasema basi yeye kama timu yake anasema mwisho wa matatizo hayo yote itakuwa ni siku ya 31 mwezi wa 12 2019. So huyo ndio mheshimiwa ambaye akaweka wazi kwamba siku ya 31 pia kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye swala zima la afya. Atatoa msaada kwenye mambo kama haya, lakini vile kutakuwa na show ya kibabe zaidi ambayo itaweza kupigwa 2019, lakini vile na kumalizika 2020. So this is how we do it. And Tanzania sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa na miamko mikubwa sana, ndio maana tunaona tarehe 31 imekuwa ni show mbili. Moja ni show ambayo inafanyika na Konde Boy, lakini vile ni show nyingine ambayo inafanyikwa na msanii Diamond Platnumz all the way kutokea Kigoma. So unaona kabisa hii imekuwa ni ukuaji mkubwa sana kimziki, lakini vile burudani imeendelea kusambaa zaidi na zaidi. Tofauti ni kwamba Konde Boy ni one man army, huku Diamond Platnumz ambaye ameamua kuifanya Kigoma, ameamua kuifanya kidesign fulani kama kushukuru wana wote ambao wamekuwa wakijumuika naye kwenye kazi mbalimbali. So hiyo ni mitikasi ya kila mmoja, lakini mwisho siku ni ili mradi mziki uende mbele na kila mmoja aweze kurudi na mtonyo mezani, ili mradi tu mziki pia upate nafasi ya kuwaletea kitu fulani na heshima kubwa sana kwenye Bongo Tanzania. Ni love ya kutosha sana itapigwa siku ya tarehe 31, kwa sababu baada ya kudondoka Mombasa na kuahidi kufika tarehe 31 na kufanya mambo yote ambayo amekuwa akiahidi kwa ajili ya Tandahimba, alafu baada hapo pia tarehe 1 anaamua kuburudika nao tena, yani itakuwa ni siku ambayo ameamua kuburudika nayo ndani ya 2020. So kama ni kweli ambavyo HARMONIZE ameelezea, tarehe 1 pia itakuwa ni show nyingine. Hii itakuwa ni kubwa kuliko zaidi, kuwa na msanii ambaye amefanya matukio makubwa zaidi ndani ya miaka miwili, na ukizingatia ni siku ambazo zimekuwa zikikaribiana. So HARMONIZE atakuwa ameanza 2020 na show moja ya kibabe, alafu ni ya kinyumbani zaidi. So unaweza kusema hii ni moja ya blessing kubwa sana ambayo HARMONIZE atakuwa ameichota ndani ya 2019 na kuamua kuingia nayo 2020. Lakini vile kumejumuika kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vitafanyika kwenye stage ambayo HARMONIZE ataipanda usiku huo cha 31 mwezi wa 12. Unaambia either kuna wasanii wengi sana ambao HARMONIZE aliamua kuwasign kupitia record label yake ya KM, yani anazungumzia Konde Boy. So by the way, Konde Boy ameamua kuendeleza gang yake na kuongeza watu mbalimbali, na kama ilivyo ushikaji mbalimbali ambao wamekuwa wanafanya mziki wanahitaji kusaidiwa, basi HARMONIZE pia ataweza kuwa sign over kupitia siku hiyo kwenye stage yake hiyo ya Konde Boy ambayo ataamua kuifanya siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Msanii huyo ambaye ana ngoma mbili tu, nazungumzia Uno pamoja na Kushoto Kulia. Yaani hizi ni ngoma ambazo amezifanya akiwa nje ya collab ya WCB, lakini huwezi amini hizi ndio ngoma ambazo zimekuwa zikikubalika zaidi 2019. Aidha ni kwa sababu ni ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, lakini ni ngoma pia ambazo zimeonekana kuwa ni kali zaidi. So mfumo wa muziki wake ambao amekuwa akiufanya, hii inaonyesha ni hatua nyingine kabisa ndani ya msanii huyu. Lakini vile HARMONIZE alikawaza 2020 atakuja na ngoma kati yake yeye pamoja na Wizkid, lakini vile alisema kuna ngoma kati yake yeye pamoja na Davido, kuna ngoma kati yake yeye pamoja na Burna Boy. So huenda surprise zote hizi ambazo alisema zitakutoka 2020 zikapigwa wazi kabisa usiku tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Kama ni kweli show ya pili itafanyika siku hiyo ya tarehe 1, ikiwa kila mmoja anatafuta sehemu fulani hivi ya kujijengea na kuwa na mabaka makubwa sana katika sehemu ambayo mtu amekuwa akifanya. Tunaamini kinyumbani zaidi hii inatengeneza confidence ya kutosha, lakini vile vile inamfanya mtu kuwa na kazi nzuri zaidi akiwa anafanya kinyumbani sana. So Konde Boy ameamua kuleta burudani lote la kimziki na kurudi nayo nyumbani kwao Tandahimba, akiamini kabisa kwamba kule ndo sehemu ambayo ilimsupport na kule ndo sehemu ambayo alikuwa anamfahamu HARMONIZE kabla hajawa HARMONIZE huyu ambaye kila mmoja amekuwa akimfuatilia. Na by the way, Konde Boy amekuwa ni msanii ambaye anafanya vitu vikubwa zaidi, lakini mwisho siku amekuwa bado ni msanii ambaye anakumbuka sana wapi ambapo alitokea, tukizingatia tu swala zima la mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, amekuwa anawawazia zaidi watu wengi wa Tandahimba. Ndio Maana mwisho siku hata Rais JPM akaona sio vema kabisa, amekuwa ni msanii lakini vile amekuwa ni mtu ambaye anajihusisha sana na swala la Tandahimba, ndio maana akambariki cheti kabisa cha kugombea nafasi ya ubunge 2020. So Konde Boy ameendelea kutengeneza mazingira mazuri sana ya kupata kula, la mwisho siku tunaendelea kumsupport sio tu kama msanii lakini kama kiongozi fulani ambaye atanona zaidi kwenye kile kiti cha ubunge 2020. So this is how we do it. Mziki umeendelea kupanuka zaidi na show za kibabe zaidi za kuendelea kufunga mwaka. Cha msingi ni wewe kwa kinyumbani zaidi na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata updates na mengine mengi ambayo yamekuwa yakiendelea ku make headline.